Imelaaniwa kwa ajili yako. Sema wote. Mmeanza kuwa wavivu. Tuseme wote. Sikiliza vizuri sasa. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambao katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kuna kitu kinaitwa laana ya ardhi. Kinaitwaje? Hii laana ilitamkwa na Mungu baada ya Adamu kufanya makosa. Fungua sauti yako, sema amen. Naomba niitikie, sema amen. Toa sauti, sema amen. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Sema leo navunja laana ya ardhi ambayo Adamu alisababisha. Ardhi inayozaa michongoma na miiba, hiyo laana kuanzia leo naivunja kwa damu ya Yesu. Baba, ondoa hiyo laana juu yangu. Sema kwa sauti. Ongeza sauti tena. Shusha mikono. Mungu alimwambia Adamu nini? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yake, halafu itazaa nini? Michongoma na miiba. Michongoma pamoja na miiba ni lugha ya kibiblia inayomaanisha ardhi itakuzalia matatizo. Naongea na watu hapa. Ardhi imeagizwa kuzalia nini? Muongee. Ongea. Sasa unaleta uvivu hapa. Kwa hayo matatizo unaona yakufuata wewe, mengi ya matatizo yako hayajasababishwa na kitu kingine, ni laana ya Adamu. Inua mikono juu. Sema leo navunja laana ya Adamu. Laana kupokea michongoma na miiba. Toka juu yangu kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Laana ya Adamu inaweza kuharibiwa unaporudisha maombi kwa Mungu kwamba hii laana naikataa. Ongea kwa sauti ya kurofu, sema hiyo laana naikataa. Haleluya. Ambayo hiyo laana aliambiwa hivi, michongoma na miiba. Tafsiri yake ni kwamba utakuwa na maisha ambayo kuna vitu vingi vinakusumbua kama miiba. Miiba ya uchumi, miiba ya ndoa, miiba ya afya, miiba ya kuibiwa, miiba ya vitu, matatizo mengi. Aliambiwa hivi, itakuzalia michongoma na miiba. Halafu akaambiwa kwa uso wako utakula kwa jasho lako. Hasa kuna watu wengine hata ukitoka jasho bado hauli. Imeenda ikapitiliza, unatoka jasho na chakula upati. Sema nimekataa kukosa chakula. Unaambiwa na baba yako mpaka utakapoirudia ardhi ambayo ulitolewa humo. Yaani unaambiwa utakufa, unanyamaza, una akili. Shika mkono jirani yako, mtikise. Mwambie jifunze kuongea na kujieleza. Toa sauti kubwa, mwambie jieleze. Mwambie watu wanaokolewa na kujieleza. Halo. Itikia useme amen. Yaani unaweza ukawa kweli una kesi, lakini ukisema mahakamani unatakiwa ustate. Yaani ueleze, utoe sababu za kujinasua. Unatakiwa ujinasue wewe. Uwe na roho ya kujinasua. Hata kama umenaswa unajinasua. Unasema baba, ukumbuke wewe ni baba. Hata kama nimefanya haya nisamehe. Angalia upande wa pili shilingi uniokoe. Kuna watu 30 wenye moto wa Mungu waseme amina. Alinyamaza. I don't know this man. Nahisi. Sivyo Biblia haijasema, mimi nahisi. Yule nyoka alimwingia Adamu. Ndio maana kujieleza. Maana hata mwanamke naye hakueleza chochote. Utazaa kwa uchungu, kadada. Mume yake atakutawala, ikabaki hivyo. Lakini Eva angejieleza. Angesema baba, wewe ni baba. Nimedanganywa na nyoka, nisamehe, sitarudia. Hii ni bahati mbaya baba. Mungu angeangalia upande wa pili angemwambia nimekusamehe kwa miaka 30 nilikuangalia kwanza. Tusingeteseka leo. Kuanzia leo Jina la Yesu. Mwanze kujua kuomba. Sema lazima nijieleze mbele za Baba. Kwa sauti kubwa sema lazima nijieleze mbele za Baba.
Sema amen. Nipe sauti nzuri, sema amen. Nipe sauti nzuri, sema amen. Jieleze. Dunia ina laana, huwezi kutoboa usipojieleza. Amka mapema, jieleze mbele za Mungu. Mwambie Baba, baba yangu hakuendesha gari, mimi naomba niendeshe. Baba yangu hakufanya miaka 45, mimi naomba nipige 100. Mwambie Baba mbinguni, baba yangu alikuwa na migogoro ya ndoa lakini mimi naikataa. Yaani jieleze, usikae kae kama kitumbua. Jieleze mbele za Bwana. Jieleze, Mungu akutengenezee mambo yako. Siongea na wewe.
Inua mikono juu. Toa sauti, sema Baba, nipe roho ya kujieleza kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Biblia inasema utashiba mambo mema kwa matokeo ya mdomo wako. Mdomo wako. Inua mkono mmoja juu wa kulia.
Sema Baba, bariki mdomo wangu.
Mbona muongee?
Sema Baba, bariki mkono wangu. Kuanzia leo huu mkono ubebe baraka.
Chukua mkono weka juu ya mdomo. Sema Baba, bariki mdomo wangu. Kila ninapoongea riziki zifungulie haraka sana. Nikiongea na mtu yeyote
anielewe na atoe hela, chakula kipatikane, ajira ipatikane. Sema Baba, bariki mdomo wangu.
Nitazame. Nitazame. Kwani wanaume wanapataje wake zao? Kwa kunyamaza? Wewe jifanye hujui kujibu. Kwa kunyamaza utaoa? Lazima kijana ueleze. Ujipange. Mwambie dada, usione hivi mimi ndo mwanaume wa kwanza duniani, hakuna kama mimi. Dada, ukiishi na mimi utaishi kama paradiso. Nitakutunza, nitakulisha, mimi ndo mimi, hakuna kama mimi. Kwa mchezo.
Siitikie useme amen.
Na mwambie dada, usione hivi mimi nikikuoa wewe, baada ya miaka 2 utaendesha gari jipya. Dada anasema, ndio. Nitajenga gorofa pale mjini. Ah, wewe kabisa. Ukiondoka dada anafuata nyuma. Maana amesikia kuna gari na gorofa.
Jieleze, mwaga sera. Ndivyo hivyo mbele za Baba mbinguni, peleka sera mbele za Jehova. Mwambie nitakutumikia, mwambie nitakutolea sadaka, mwambie nitahubiri injili, mwambie nitafanya mambo yako. Mungu akisikia sera zako anaachilia baraka.
Jieleze.
Usipige kelele useme amen.
Ona mimi nahubiri, nafikiri nilipata bure. Nilijieleza mbele za Mungu. Hata nimwambia Mungu, Mungu fika mara nikiwekea mtu mkono mapepo yatoke. Start express yourself brother. Sasa kama wewe hapo unaumwa, kila kiungo kimekufa, unanyamaza, unataka kuwa kama Adamu. Nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu. Sometimes unajua hata mkesha peke yako unaambia Mungu, sasa leo nimekuja tuongee. Unajua Mungu hukuniumba niwe mgonjwa. Unamkumbusha huna mpango wa kunifanya kuwa mgonjwa Mungu. Kama uliniumba nitazika niambie leo. Lakini kama wewe ni baba ni mwema, umesema unaponya magonjwa, naomba leo mponye. Mungu atasikia,
na akisikia atatuma malaika, atamwambia nenda mponye huyo, nenda mfungue huyo, muondolee umaskini huyo, muondolee madeni huyo, muondolee migogoro ya ndoa huyo, muondolee kurogwarogwa huyo. Kwa sababu umejieleza, utapokea baraka zako. Maana umejieleza. Inua mikono juu, sema e Baba, nipe roho ya kujieleza kwa jina la Yesu. Kwa kishindo sema amen.
Ngoja nikuonyeshe. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 4. Hapo 4. Hapo 4. Mstari wa 9. Naandikwa, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua mdomo kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Laana hiyo, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana. Unasikia huyu jamaa? Kaini akamwambia Bwana. Si Mungu amemlaani, lakini akajieleza. Tena hili Kaini limeua mtu, lakini likajieleza. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Jamani, Adamu hakuongea, alinyamaza, lakini Kaini mzao wa Adamu anamwambia Mungu, hii adhabu ni kubwa. Huyu ni kijana mwenye akili. Wewe unapigwa tu nyamaza, unashindwa kumwambia Mungu hii kansa ni kubwa, haichukuliki. Hii homa ya ini, hii roho ya kutokuoa haichukuliki. Unashindwa kujieleza. Pokea roho ya kujieleza leo.
Sikiliza, na ujue hapo Kaini limeua mtu, akamwambia haichukuliki. Mstari wa 14. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Amejieleza. Hebu sema amejieleza.
Tuweni sauti, sema amejieleza.
Yaani amepigwa laana ya kutoroka duniani, amepigwa laana ardhi hatampa mazao, amepigwa laana, lakini amwambia haichukuliki, wataniua, takuwa mtoro, sitakuwa na nyumba. Yani kwa lugha nyingine Kaini ameambiwa atakuwa mtoro na asiye na makao. Hiyo laana wengi mnao, hamna makao, huna nyumba, huna kiwanja, huna shamba. Hiyo ni laana ya Kaini inayotoka kwenye ardhi, ambayo leo nataka nikuvue hiyo. Nataka nikuvue hiyo laana kukosa makao. Unatanga tanga mpaka Tanga, unaranda randa kama randa ya Rwanda. Nataka leo Mungu akuone. Nataka leo Mungu akukumbuke. Mungu akupatie makao yako. Mungu akupatie nyumba yako. Mungu akupe nyumba ya kwanza na ya pili na ya tatu. Usiwe na laana ya Kaini. Inua mikono yote, sema laana ya Kaini. Achia! Toka!
Anamwambia haichukuliki. Mungu alifanyaje? Bwana akamwambia, kwa sababu umesema hayo, yeyote atakayemua Kaini atalipwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Sasa amejieleza. Aliwekewa nini? Ili yeyote amuonaye asifanyeje? Maana yake asirogwe, asipelekwe mahakamani. Sawa, kujieleza kumfanya apewe leseni ya kutokupigwa.
Kuna watu duniani hawapigwi. Kuna watu hawapigwi. Wamepigwa alama na Mungu. Hawapigwi na uchawi. Hawapigwi na chuma ulete. Maana wana alama ya Mungu. Lakini wenye alama ya Mungu ni wale wanajua kujieleza.
Hautaki kusema amina? Hivi wewe ni kabila gani wewe? Hebu nishikie mkono jana kama muulize wewe ni kabila gani wewe? Mbona utoe sauti? Mwambie kabila yenu kabila gani? Muulize kabila yenu kabila gani? Ha? Wamesema hana kabila, ndio maana, si ndio? Hana kabila. Yeye ni neutral. Si ndio? Alizaliwa katikati ya Wasukuma na Wahaya. Sio Msukuma wala sio Mhaya. Hana kabila. Ndio maana kwenye ibada hasemi amen. Eh? Hello, inua mikono juu.
Sema, Baba, kila adhabu iliyoko juu yangu naomba uiondoe, maana haichukuliki. Kila laana inayonitesa
iondoe, maana haichukuliki. Shusha mikono. Mungu akamtia alama wapi? Piga muhuri kacha. Kila muonaye asimpige. Kwa Kaini alipata maisha fulani hivi, hawezi kupigwa. Naongea watu hapa. Hebu sema alama. Semeni wote alama. Semeni wote alama. Niruhusu niongee kidogo. Niongee nisiongee? Kuna watu wana alama ya kurogwa. Ana alama ya nini?
Hata ukihamia mtaa wowote wanakudakia juu kwa juu, maana una alama. Washakutia alama, huyu ni kiti wetu, huyu ndo pa kujifunzia uchawi, na huyo alama uioni. Kuna watu wana alama ya umaskini. Shetani alikuangalia akakupiga nini? Muhuri kenche, hela zisikufuate. So unashangaa kila biashara unafanya wewe inakufa tu, ukiajiriwa yani wewe hakuna. Pokea mshahara unaisha, ni alama hiyo. Lakini kuna watu wana alama ya mbinguni. Akiingia mahali watu wanaroga, wachawi wote wanatoroka. Ana alama ya mbinguni. Hata kilala katikati ya mapepo hayamwingii, ana alama ya mbinguni. Mapepo akiangalia sasa, huyu hamna, huyu hapana, hatuingii.
Leo nataka uondoke na alama ya mbinguni. Akuonaye yeyote asikuroge, akuonaye yeyote asikupige, akuonaye yeyote asikuandame, akuonaye yeyote asikuchukie. Naongea na watu waliopo hapa jamani leo.
Inua mikono sema, Jehova, weka alama yako juu yangu. Yeyote anionaye asinipige,